Gamefest Quality Tanzania Limited Production.
Ujue sitakuwa mtumwa wewe mgonjwa wako. Ni nini kumleta yule baba mtu mzima hapa nyumbani jioni?
Oprah Hot Sunday.
Ameshindwa kulima huko shamba.
Natakiwa kumsaidia mtu hata kama akaja kuomba msaada akiwa kapanda farasi.
Oprah Hot Sunday.
Don't touch it, don't touch it.
Steven Kanumba, Steven Kanumba, Vincent Kigosi, Vincent Kigosi.
Oprah, my wife, Oprah, my wife, Oprah, my wife, Oprah.
Ilikuwa Jumapili. Mimi ni mwathirika wa ukimwi. Ndipo nilipogundua kuwa nimechelewa kujinasua na maangamizi. Hot Sunday.
Najua fika kwamba kilichotuleta hapa nakijua, maana muonekano wa sura yako tu unaonyesha kulitambua jambo hilo.
Maisha kila mtu anatakiwa asimame kwa miguu yake mwenyewe, sio kwa mabega ya wanaume wenzio.
Oprah Hot Sunday.
Oprah, wewe Oprah, my wife wa kufanya hivi? I'm sorry.
Irene Uwoya.
Tunafuata nini chumbani kwangu? Naomba nifuate.
Happy birthday.
Oprah Hot Sunday.
Umeumiza, umetia kovu moyo wangu Oprah.
Oprah, nimemuona bosi.
Okay, stop. Ishia hapo.
Directed by Mtitu Game. Oprah Hot Sunday.
Na uamuzi wako tayari umekwisha chelewa.
Oprah Hot Sunday. Pata nakala yako sasa, ipo madukani. Gamefest Quality Tanzania Limited Production.
Mimi sipendi kukupoteza wewe kwa gharama yoyote.
Nargis Mohammed.
Usitafute wakili wa kukutetea katika kesi za kutunga, ni kupoteza muda.
Yellow Banana.
Kwa hiyo wewe uko tayari kumwoa huyu binti Nancy?
Niko tayari.
Kwa hiyo ninachosema sasa hivi, huyu binti unakwenda naye Dar es Salaam, finish and klaar.
Expectation.
Njoo naye hapa, mimi nitajifanya dada yako wa hiari.
Ni mara ngapi nakwambia usipende kuokota watu usiowajua na kuwaleta hapa nyumbani?
Mimi kabla ya kuwa mzee nilikuwa kijana kama wewe, na nilipokuwa nakabidhiwa majukumu nilikuwa na sababu nyingi kuliko uliokuwa nazo wewe.
Nini? Yellow Banana. Expectation. Blandina Chagula.
Unaweza kuwa kipofu kwa muda au kutokuona kabisa.
My God. Najua kabisa kwamba huu ushakuwa ni mzigo, lakini hatuna budi kubeba huo mzigo.
Vincent Kigosi.
Huyu ni mgeni wa aina gani mpaka nikuache ulale naye wakati mimi ni mume wako wa ndoa?
Kama huwezi kulala nje ya chumba hichi, naona unataka kulala nje ya geti kabisa.
Funga domo lako.
Yellow Banana. Expectation. Pata nakala yako sasa, ipo madukani. Yellow Banana. Yellow Banana.
Ndugu zangu wapendwa, unapotaka kuamua jambo unashauriwa kuamua siku ya furaha, kwa sababu ni sawa na kuikaribisha furaha nyingine kwa wakati huo. Ndani ya maisha ya binadamu kuna nyakati kuu mbili. Zipi? Ya kwanza ni hii tuliyo nayo sasa, na ya pili ni ile ya awali, yaani iliyopita. Hii ya tatu ya mbele huko tunakokwenda si ya kuiamini sana, kwa sababu hujui Mungu amepanga nini, utafika au la.
Kwa kweli si kwamba sijawahi furahi ndani ya maisha yangu zaidi ya leo, la hasha, lakini leo furaha yangu imezidi kipimo. Kwa nini? Kwanza nimefurahi kwa kumpokea na kumkaribisha mwanangu nyumbani kwake na kuungana na familia yake baada ya kuwa masomoni Australia zaidi ya miaka 7. Si mwingine ni Brighton, wengi nafikiri hamfahamu. Hafla hii ina makusudi mengine. Yapi? Jamani, unapokuwa mchezaji wa mpira wa kusakata ball vizuri, ikifika wakati sasa unaona kwamba unakaribia kushindwa, haipendezi ukang'ang'ania. Vua daruga, weka kwenye henga ili anayekuja nyuma yako aendelee kuvaa na kusakata boli. Ni kweli? Okay. Sasa zaidi ya miaka 40 nimeendesha kampuni hii nikiwa kama mwenyekiti, na kweli nimeweza kuiendesha vizuri na mafanikio yameonekana. Sasa kwa wakati huu navua daruga ili nimwache anayekuja nyuma yangu avae na kuendelea kusakata kabumbu. Si vyema nikaendelea mimi mpaka washabiki wakaanza kukucheka. Daruga hizo baada ya kuzivua, leo natangaza rasmi na zikabidhi kwa mwanangu Brighton, ndio atakayekuwa mwenyekiti wa Golden Gate Investment Company Limited, na Charles mdogo wake ataendelea kuwa meneja mkuu. Sidhani kama kuna atakayepinga uteuzi wangu, na sikumteua tu Brighton kwa sababu mwanangu wa kwanza au kwa sababu mkubwa. La hasha, nimemteua kutokana na digrii yake na usomi wake. Nina imani ataiendesha kampuni kama nilivyokuwa naiendesha mimi baba yake. Kwa kusema hayo, sipendi niwachoshe ndugu zangu jioni ya leo. Nashukuru sana, naomba niage. Asanteni sana. Nzuri sana.
Mnabadilika. Yaani kadri siku inavyozidi kwenda kuwa mnakuwa wamama, wamama, wamama. Unajua sisi hatubadiliki.
Yeah, mama. Really, mama.
Tumeshakuwa watu wazima sasa hivi. Hai, vipi habari za maisha?
Safi mama.
Ehe, uko wapi? Labda unafanya kazi gani?
Well, mama, mimi ni daktari na kwa sasa nipo Muhimbili.
Okay, hongera sana, hongera sana.
Yeah.
Kazi nzuri sana udaktari.
Okay, asante mama. Asante mama. Halafu ngoja nikupe mfano kidogo. Kuna marafiki watatu walikuwa wakitembea pamoja. Katikati ya barabara, mmoja alichomwa na mwiba kubwa sana ukatokeza hadi upande wa pili, akaanguka chini kwa maumivu makali sana, na yule mmoja akawa anamlilia kwa maumivu aliyokuwa akiyapata, lakini yule mwingine alimkanyaga mguu na kuchomoa ule mwiba kwa nguvu, ndipo yule akapata afadhali. Sasa unaweza ukaniambia kwamba kati ya wale marafiki wawili ni nani mwenye huruma? Ni yule aliyomchomoa mwiba au ni yule aliolia akimlilia mwenzake?
Vipi wewe? Unaona cheka cheka, mna furaha sana hapa.
No.
Eh?
Kwa mfano huo nimekuelewa. Naweza nikaweza, ila bado sina uhakika wa kuweza.
Brighton.
Yeah.
Sorry again, I have to take you away. Samahani, it's very important. Come, come.
Sorry, Brother Charles.
Nini?
Sijamwona Asteria leo.
Ah, John. Tell me. Unamjali sana shemeji yako.
Wifi.
Kiswahili kanipiga chenga, sikia. Maskini anaumwa, akanipigia simu mchana huu. Kasema hawezi kuja, ajisikii vizuri kiafya.
Jamani.
Okay, but see you later, something important I have to attend to.
Okay. Okay. Ah, yeah. Ehe. Doctor.
Nimeshakwambia Brighton ni chaguo langu sahihi la kushika nafasi hiyo. Kwanza, mama ya Brighton ndiyo niliyochuma naye mali hizi kabla ya wewe kunijua mimi au mimi kukujua wewe. Pili, mama ya Brighton alifariki, hakuweza kuonja hata chembe ya mali aliyochuma. Na tatu, Brighton anayo haki na sifa za kushika nafasi hiyo.
Hiyo sio kweli, kwa sababu Brighton mimi ndio niliyemlea, na kama Brighton usingemwambia kwamba mimi sio mama yake, asingefahamu kwamba mimi sio mama yake nilimzaa. La pili, kwamba mimi Charles ni mtoto wangu aliyezaliwa akiwa katika ndoa iliyo hai. Utaniambia nini sasa?
Mtoto wa ndoa iliyo hai, ina maana mama ya Brighton hakuwa mke wangu wa ndoa.
Sijakwambia kwamba alikuwa wala yako, isipokuwa hivi sasa hivi mimi na wewe Marehemu, nani Mrs. Gondo sasa hivi?
Sawa, ni wewe.
Sasa kumbe unaniambia kwa sababu gani? Ndio ufahamu kwamba mimi sasa hivi nataka haki yangu.
Sikiliza mke wangu, mimi hufanya maamuzi kwa kutumia vigezo vya kitaalamu zaidi na si vinginevyo. Charles nimeshakaa naye kazini miaka mingi tu, najua udhaifu wake. Hivi kumkabidhi mtu anayetakiwa awe chini ya uangalizi sawa na kuiweka pabaya kampuni.
Bado hiyo mimi haijatosha. Kwa sababu hata huyo Brighton mwenyewe wewe hujakaa naye ukajua utendaji wake wa kazi. Wewe ulikaa naye lini Brighton?
Unajua hawa ni wanangu na ninawajua hawa wanangu kuliko unavyofikiria wewe. Hivyo Brighton ni chaguo sahihi la moyo wangu.
Hiyo mimi sijaikubali. Mimi pamoja na hayo yote unaongea, nimekusikia, lakini msimamo wangu uko pale pale. Ninahitaji haki yangu mimi na haki ya watoto wangu. Tena unikabidhi mapema.
Tazama ulivyokuwa mpumbavu, mwanamke mwenye roho mbaya na ya kutu. Unathubutu kuzungumzia miradi wakati ningali hai. Sasa subiri niingie ndani ya jeneza alafu ndio ufanye hayo.
Kaka Brighton.
Nini? Nini?
Unacheka nini?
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 How was the party?
Sijui wote tulikuwa pale, sijui umeionaje. Mimi kwangu nimefarijika. Nzuri.
Yaani mimi na furaha, unajua furaha mpaka natamani ianze upya. Hilo la kwanza, la pili. Yaani sasa hivi naona familia yetu itaenda kuwa na furaha na mabadiliko. Yaani itakuwa na kila kitu. Niulize kwa nini?
Kwa nini?
Naheshimu sana busara zako. Sana.
Ngoja nikwambie mdogo wangu Linda. Familia yoyote yenye maendeleo inategemea ushirikiano uliopo. Mimi nategemea ushirikiano mkubwa sana kutoka kwenu.
Kwa hiyo sijali, utapata ushirikiano mkubwa sana.
Kweli?
Kweli.
Hata wewe. Bwana mdogo vipi?
Shwari.
Inakuwaje?
Macho. Leo umefurahi sana party. Ukisikia kuona ukifurahi
Kinapenda kudeka deka kudeka deka. Au jamaa mwacha.
Washikaji wanasubiri nje. Wanataka niende nao club. Kwa hiyo nimeamua kuja huku kuaga. Wazazi sasa kunitafuta tafuta ghafla.
Kaka Charles, njoo.
Yes. Nini sasa? Wewe nyamaza au choka kuongea.
Kwanza nawapenda sana makaka zangu.
Na sisi tunakupenda.
Aya, sikia. Unajua nini? Umekuja na wazo zuri sana.
Okay.
Kwani usimpeleke ka Brighton Club wakati tokea amekuja hajapata outing?
Wazo sio baya.
Okay, fanya hivi. Aya, sasa tuongee ndani basi, tutakuona kesho.
Aya.
Sawa?
Aya.
Siku mwema. Brighton.
Sasa sijui nikibadilisha kidogo mimi.
Brighton, Brighton, Brighton bwana. Hapa na mafuniko mafuniko yani uko fresh, umependeza kishezi, yani umependeza.
Australia twende hivi.
Ndio hivyo hivyo mzee, twende lazima uoneshe na wewe kalale, kalale.
Kaniletee t-shirt, kaniletee t-shirt.
Brighton unatusubiri tuwenzetu. Ah. Linda, I love you. Bye bye bye.
Okay.
Okay.
Bye.
Bye bye.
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 Brighton. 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 Oh. Wai twende kazini. Si unajua leo kuna mkutano mkubwa.
Ah, ni kweli kabisa baba. Oh, cheers.
Yes.
Safi. Ah, safi. Uko tayari kwa kazi? Tayari. Ndio. Mama, shikamoo.
Marhaba, habari za asubuhi.
Ah, salama tu. Ah, sisi ndio kumekucha tena tunaelekea ofisini. Ngoja tuwahi.
Haya, kazi njema.
Eti eh? Aya. Twende.
Sawa mama. Mama, naomba wenzangu wanataka
Dakika moja tu.
kuna nini?
Nataka nikuulize. Wewe jana babako yale mazungumzo aliongea kwenye kikao, umelizika naye?
Mama, hata kama sijaridhika, haya ni maamuzi ya mzee na tunapaswa kuheshimu. Mimi mpaka sasa hivi sioni chochote kilichoharibika.
Hivi wewe una akili kweli?
Mimi sioni chochote kilichoharibika mpaka sasa. Wewe unaweza kuniambia kitu kama hicho mimi? Hivi nataka nikwambie Charles. Hivi unafahamu kabisa kwamba wewe ndiye unastahili kumiliki mali zote za hii familia. Unastahili kupewa kila kitu kama mtoto wa kwanza. Umeelewa? Lakini wewe hilo unaliona ni sawa. La pili, lazima ufahamu kwamba wewe ndio mwana mkuu kwenye ndoa iliyo hai. La tatu, ufahamu kabisa kwamba Brighton wewe kuzaliwa naye tumbo moja. Kwa nini ulizike na hicho?
Mama, sio tatizo lolote katika hilo. Sio tatizo lolote katika hilo. Kuchangia baba haimaanishi sio kakangu. Yule mtoto babangu mimi namtambua kama kakangu.
Yaani sasa hivi ndio nimeamini kabisa yani. Mtoto wa moto ni bwege kuliko kitu kingine. Pamoja nilikuwa na mamake ni mkali. Wewe unaniambia kitu kama hiko mimi wewe?
Mama, unamaanisha nini kusema mambo kama haya asubuhi?
Maana yangu mimi ni kwamba mimi ni moto na wewe ni jivu. Ina maana kwamba jivu, moto ukizimika jivu halina maisha. Wewe unashindwa kuwa mfano wa mimi mama yako. Mimi mama yako nina kichwa chenye akili cha watu wanne. Wewe umeukalia macho tu kuona tu. Ndio umelizika na hiyo hali. Sasa ninachokwambia ni hivi, baba yako anakuandaa wewe kuwa mtumwa wa Brighton kwa maisha yako yote. Unaridhika na hiyo hali? Sikiliza Charles, sikiliza ninachokwambia. Nataka kuanzia sasa hivi ninavyoongea ufanye mambo yenye akili kama mtoto wa kiume. Ninachotaka mimi ukae ufikirie hayo yote nikwambia ingie kichwani kwako na uyafanyie kazi. Sitaki upumbavu. Wewe mtoto wa kiume mimi nakutegemea.
Charles! Charles! Time. Oh.
Wewe Linda.
Ma'am. Shikamoo.
Hebu kwanza Linda, nataka nikuulize swali. Hivi wewe una maamuzi gani kuhusu babako alichoongea jana usiku pale?
Mimi sina tatizo. Kwani kuna nini?
Kwani kuna nini? Hivi nyinyi wanaume mna matatizo gani lakini? Hivi hamjui kabisa kwamba kuna tatizo sasa hivi humu ndani? Tena ni matatizo makubwa tu yanayoendelea humu ndani. Hamyaoni?
Mama, mimi binafsi sioni kama kuna tatizo lolote. Nilichoona baba amechukua tu uamuzi mzuri na wa busara. Alafu pia naheshimu sana mawazo ya baba.
Sawa sawa. Kwa wewe kwa umri wako, kwa sababu bado uko shuleni, kuongea hivyo ni sawa. Kwa sababu unapokwenda shule vitabu vyako vinavyokudanganya, basi unajua dunia yote ndivyo ilivyo. Lakini mimi nakwambia hivi, nitahakikisha Brighton hawezi kukaa juu ya vichwa vyenu.
Mama, mimi sioni sababu ya wewe kuwa na wasiwasi na kitu, yaani kitu ambacho hata hakijatokea. So unakuwa
Kitu gani ambacho hakijatokea? Hivi nyinyi hamuoni kwamba kuna hatari sasa hivi ya Brighton kukaa juu ya vichwa vyenu nyinyi? Na kuwa nyinyi hapo ni watumwa kwa Brighton. Hamuoni hilo?
Mama, Brighton ni kaka yetu. Mama, please usianze kuigawa familia. Okay, basi mimi kama mimi, Linda kama mimi, nitamheshimu Brighton kama kaka yangu na nitakuwa naye bega kwa bega kwa kila hatua. Basi.
Yaani sasa ndio nimeamini kwamba kila mwenye macho haoni. Wewe macho unayo lakini huoni. Mimi nina macho ninaona vitu ambavyo hata havijaanza kuonekana, mimi naviona. Sasa mimi nakwambia hivi, nitahakikisha Brighton yaani hataipata hiyo mali, labda mimi nife kwa gharama yoyote ile. Ndio nakwambia sasa.
Kawaida uongozi kiofisi unapobadilika, baadhi ya mambo fulani ya kimazoea nayo hubadilika. Hilo sina tatizo. Sasa basi, naomba mpe ushirikiano sana chairman wetu mpya kama mlivyokuwa mnanipatia mimi. Nafikiri nimeeleweka. Na kama kutakuwa na jambo lolote linalohitajika kutoa ushauri, niko tayari. Sina zaidi, na watakia kazi njema na chairman mpya.
Nina. Kwa hiyo tumesalimiana?
Sorry. Shikamoo Kafredi.
Marahaba.
Leo nina mawazo sana.
Na mawazo gani mtoto, nyumba nzuri kama hii, chakula kipo, unafikiria nini?
Unajua nini Kafredi? Watu huwa wanafikiria vibaya sana. Wanafikiri labda ukiwa mtoto wa tajiri, kwa kwenu kuna nyumba nzuri, magari, mnakuwa na furaha maisha. Pengine sisi tuna matatizo makubwa na mengi kushinda ninyi.
Unachosema ni kweli, lakini shida zetu zinatofautiana. Yaani utakachofikiria wewe ni kwamba leo utakula chakula gani, hichi kinai, unataka chakula kingine. Lakini sisi tunafikiria pengine lini tutakipata hicho chakula.
Inaweza kuwa ni kweli, lakini cha msingi si yote tunawaza.
Sio, yaweza kuwa hivyo ndivyo ilivyo. Sasa hebu niambie, sijui unawaza nini leo mwenzangu?
Kafredi, wewe acha. Kafredi, yani inaonyesha dhahiri kabisa wazi kuna ishara mbaya katika familia yetu.
Ishara mbaya? Unamaanisha nini?
Si pati ya jana.
Pati ya jana imeleta nini tena? Maana wote walioshiriki wanaonekana walikuwa na hali ya furaha.
Okay, muda wangu hauniruhusu kuongea chochote kwa sasa hivi. Naomba niwaishe shule, afu tukipata muda tuongee vizuri.
Sawa, lakini unanitisha. Maana sisi wengine ugali wetu unategemea ustawi wa familia yenu.
Naomba uniandalie kila kitu kinachohusiana na kinachohitaji kushughulikiwa na ofisi yangu.
Sawa boss.
Nifanye hilo kabla ya lunch time.
Okay.
Alafu kingine, tengua kila ugeni wangu leo. Na kazi nyingi, niko busy. Haya, asante.
Okay boss.
Mambo vipi mpenzi? Unaendeleaje kwa sasa? Oh, safi sana. Listen honey, I have a small favor to ask from you. Unaweza kuja lunch time? Tule pamoja lunch? Yaani ningependa uonane na kakangu yule aliyotoka Australia. Okay, good. Sawa, basi nitakuwa mida yetu ile ile, sehemu ile ile ninayokula kila siku lunch. Alright. Okay, I love you. I love you so much. All right, see you later. Good.
Nimeshakwambia Brighton ni chaguo langu sahihi la kushika nafasi hiyo. Kwanza, mama ya Brighton ndiyo niliyochuma naye mali hizi kabla ya wewe kunijua mimi au mimi kukujua wewe. Pili, mama ya Brighton alifariki, hakuweza kuonja hata chembe ya mali aliyochuma. Na tatu, Brighton anayo haki na sifa za kushika nafasi hiyo. Tazama ulivyokuwa mpumbavu, mwanamke mwenye roho mbaya na ya kutu. Unathubutu kuzungumzia miradi wakati ningali hai. Sasa subiri niingie ndani ya jeneza tufanye hayo, tufanye hayo.
Alo. Maraba. Nilikuwa nataka kuonana na wewe. Ikiwezekana sasa hivi. Sio hapa nyumbani. Wewe niambie uko wapi, mimi nitakufuata. Yaani kuna jambo la muhimu sana limetokea hapa nyumbani. Haya, sawa. Haya mwanangu, asante. Nakuja sasa hivi.
Yote yale ya kiofisi inachukua takriban mwezi mzima, lakini kwa leo tufanye inatosha unapo kwa kuanzia.
Nashukuru sana mzee, na ila kwa leo nafikiri kila jambo la msingi tumelifanya, ila nitakapoona kuna haja ya kukuuliza jambo nitafanya hivyo.
Oh, no problem. Na gari natoka nayo, dereva atakurudishia kwa ajili ya matumizi yako ya ofisi.
Sawa kabisa mzee, maana hilo litasaidia hata kupunguza gharama nyingine.
Dad, Brighton.
Oh, Charles.
Kwanza naomba radhi kama naongea maongezi muhimu ya ofisi.
Oh, no, no problem.
Ila nataka nipeleke Brighton lunch.
Oh, no problem.
Lunch?
Yeah, bwana kuna kasema hapa okay. Sema hapa karibu tu hapa nataka uizoee.
Basi ngoja nifunge nimalizie mambo fulani.
Unazoea. Okay. Mimi niko nje kusubiri.
Ah, Charles, Charles, Charles.
Mzee vipi? Kila wakati ofisini na wewe una wasiwasi gani?
Makinidiano.
Lakini ni process ndefu sana.
Eh?
Ni process kubwa.
Amna.
Kwa hiyo iko sawa ofisini.
Ah, sio sawa. Chague wewe. Bwana ndogo.
Brighton. Mbaya na chakula cha mchana leo, nataka nikutambulishe kwa shemeji yako ambaye jana kuweza kuja kwa sababu alikuwa na kaoma kadogo.
Wow, kwa hiyo lunch ya leo itakuwa ni safi kabisa eh? Eh?
Mzee, nataka uone nipo nasa.
Eh? Mtu mzima.
Mtu mzima.
Haya ni mambo muhimu. Pia unajua yakifikia wakati wake.
Sawa sawa.
Unaona? Sasa kwa mfano sisi tukisha kufikia umri wa Mr. Gondo baba yetu, tukianza kuzungumzia mambo ya kutaka wachumba, unajua tutaonekana kituko.
Ndo maana yake afana nimeona ni vizuri sana yani. Nikutambulishe muda huu maana yake sisi vijana. Sasa mkampisha huko tukaweza kuchanganya dawa.
Hapana. Hapana, ni sawa wewe kuzungumza, lakini sisi unajua mimi na masuala hayo hakuna kabisa.
Ah, bwana bado mgeni bwana.
Eh?
Oh, mimi mazingira yangu ya juu ya.
Ah, hamna kabisa.
Umeelewa?
Hamna. Tumefanya kitu kama hicho eh?
Eh bwana, fanya kama kawaida. Chakula kila siku na kangu pia.
Alafu unajua Charles, toka nije unajua sina laini mpya kabisa ya simu.
Yes. Really?
Yes.
Okay, now listen. Give me 1 minute. Nitoka hapa dakika moja tunakuletea sasa hivi your line. Dakika moja tu. Na nahitaji line ya simu, line yote tu.
Laini yoyote.
Eh bwana, hii simu hapa shilingi ngapi nayo pia?
Hii hapo 135,000 ina guarantee mwaka mmoja. Nzuri sana.
Alafu kuna mtu nimwagiza line yangu, mbona anachelewesha?
Laini.
Mida ya lunch bwana.
Hiyo hapo.
Ah, sawa.
Hapa ndo Isha.
Oh, sasa nashukuru nimetafuta sana ndugu yangu.
Okay, karibu sana.
Nilikuwa nahitaji simu hii.
Yeah.
Giza hivi.
Okay, hii upside eh? Yes.
Bwana. Yaani Isha mmesikia Isha sasa nimepata tabu sana.
Yeah. Ah, hii hapa bwana, hapa ndo Isha.
Nashukuru bwana nimefika bwana.
Tunashukuru sana na sisi kutembelea.
Bei gani bwana hii? Hii bei gani bwana?
Ndio hii G-Tide 130,000.
130,000.
G-Tide safi upside.
Okay. Aha.
Guarantee mwaka mzima.
All right.
Alafu na line zinakutoa bure.
Haina noma.
Charger original, kila kitu original inapatikana hapa.
Wewe hapa ndio Isha hapa.
Yes, hapa hapa ndo Isha Phone.
Ndio Isha eh? Okay, sawa bwana. Okay.
Karibuni sana, karibu sana.
Sawa, nashukuru sana.
Simu ziko nyingi, chaguo la kwako.
Basi utanipatia hii bwana.
Nadhani utakuwa ndio kaka yake Charles. Okay.
Yeah, Brighton ndio jina. Karibu.
Asante. Kutana hapo na Charles.
Ameenda kuchukulia line, right? Yeah.
Joyce kama nitakuwa sijakosea. Joyce Damian kama sijakosea.
Asteria, huyu ni kaka Brighton, mchumba wangu Asteria. Huo ndio mwanzo tu, lakini hapa karibu karibu hapa nataka niandae ka get together ka party fulani hivi. Tujuane zaidi. Alafu na mimi pia nipate nafasi ya kumwona shemeji yangu.
Ah, haina neno, wakati mwafaka ukifika mtamjua.
Au sio? Sawa sawa. Naomba unipe dakika mbili tuende mtawalani huko.
Hey, we nako nayo maneno yako ya kindani ndani. Si useme tu washroom au chooni tujue moja.
Penzi, nenda kuwatembelea wazee bwana, nakuja.
Shikamoo.
Marhaba, tabu za saa hizi.
Nzuri tu baba. Sijui nikutengee chakula sasa hivi.
Naam, waweza kunitengea maana leo Ipumzike kwa muda mrefu sana.
Sawa baba.
Sasa sikiza Charles, nimekutana na mama, amenielezea kila kitu kinachoendelea katika familia yenu kwa sasa. Mimi nilichokuwa nataka nijue ni mustakabali wetu katika maisha yetu.
Asteria mpenzi, mimi hilo sioni kama na mantiki kwa sasa. Afu mambo yenyewe ndio kwanza yameanza.
As I told you, ninachotaka kuelewa ni hali yetu ya maisha itakuwaje na sio maelezo.
Kwani kuna nini kilichobadilika Asteria?
Sasa nimeshaanza kuelewa kila kitu ambacho mama alikuwa anasema. Kweli wewe ni kipofu mwenye macho kamili.
We, mind your language. Kama kuna kitu nataka kunishauri usizunguke zunguke. Ongea moja kwa moja, get to the point.
Basi, do me one favor. Kutana na mama uongee naye, mimi nawe tutakutana jioni.
Huyu jamaa bado yumo ndani?
No boss, ametoka kipindi kirefu sana.
Umesema muda mrefu.
Yes boss.
Charles.
Yeah.
Yes.
Mambo vipi mdogo wangu?
Safi tu. Shikamoo Kabrai.
Marhaba, marhaba, marhaba. Habari za skuli?
Safi tu. Karibu.
Asante. Haya.
Samahani Kabrai. Kuna kitu nilikuwa nataka tuongee.
Kwa sababu nimesharudi hapa nyumbani, kwa usijali. Tutapata muda mzuri wa kuongea, okay? Acha sasa hivi nimalize mambo yangu chumbani.
Sorry Kabrai. Ningependa tuongee sasa hivi.
Kwani muhimu sana? Tutapata muda wa kuongea.
Shikamoo.
Ah, mama shikamoo.
Basi kaka, kapumzike tu, mimi naendelea kuangalia.
Nashukuru kwa kunielewa.
Nitakwambia tu baadaye ilivyoendelea.
Hivi unajua kwamba mdomo uliponza kichwa eh? Na ufahamu kwamba anayeomba chumvi anaombea chungu chake. Unachokitafuta utakipata, nikwambie.
Kwa nini unaongea na mtoto namna hiyo? Nini kilichotokea?
Hamna chochote kilichotokea, tunaongea kawaida tu.
Jua sio vizuri na sio busara kumkaripia mtoto umri huu wa Linda. Eh? Jua huyu anakokwendea ni kwenye utu uzima. Kuna wazazi wengine wanakaripia watoto zao kimakosa, baadaye watoto huwageukia na kuwachapa wazazi.
Sasa mimi simuogopi, akikosea nitamwambia, siwezi nikamwacha. Nimuogope yeye nani?
Linda. Linda. Umemfanya nini mama yako?
Sijamfanya kitu chochote.
Angalia, muangalie huyo mama yako. Si unamjua wewe?
Daddy, sasa mimi nimemfanya nini? Kaja tu hapa anaanza kunifokea, mimi nimemfanya nini?
Sina shaka umeshaongea na mami. What's the conclusion?
Kitu anachotaka mama ni kile kile ambacho mimi mpaka sasa hivi sijamuelewa vizuri.
Charles, kwa sasa huwezi ukamwelewa mama anachomaanisha. Ila baada ya Brighton kuanza kula madaraka utajuta. What I can advise you now is just tahadhari kabla ya hatari, okay? Alafu kitu kingine, kumbuka kwamba hakuna mtu ambaye anaisha maisha ya mwingine. Everybody has his own life. Fanya kila uwezavyo uweke usalama katika mustakabali wako. Sio kukaa na kuwaza kwamba Brighton hawezi kugeuka wala kusaliti. Okay? Cha msingi nitakachoweza kushauri, wewe usipingane na kitu ambacho mama atakwambia na wala usio upande wa Brighton. Okay? Mwache mama atatetea haki yenu. Sawa? And ukifanya hivyo nitakupenda sana my love. Naomba basi niahidi utafanya hivyo ambavyo tumekubaliana hapa. Yeah? Please.
Sawa. Nakuahidi hivyo.
Na mimi nakuahidi kitu kimoja kama utafanya hivyo. Unajua ni kitu gani hicho? I am going to marry you. Come here.
Brighton.
Baba.
Hiki ni kitabu changu cha kumbukumbu muhimu za maisha yangu, na kupatia wewe usaini na kuandika maelezo yako juu ya uteuzi huu.
Msaidie kalamu.
Good.
Sawa.
Tosha.
Yatosha.
Tosha. Vipi kazi na wadhifa uliokuwa nao sasa?
Kwa kweli mimi nafurahia, na katika kipindi hiki nitakuonyesha kwamba katika ile miaka yote ambayo niko Australia nilikuwa ninasoma kwa bidii na nilikuwa sichezei pesa zako baba.
Nashukuru, lakini zingatia kuelewana na watu na uwe makini.
Haina neno. Nitafuatisha mienendo yako, nyayo zako mle mle tutapita.
Nashukuru kama utafanya hivyo.
Mimi ni Simba.
Nakutegemea.
Mr. Gundo, hebu mimi nataka unifahamishe kitu kimoja. Nataka uniweke wazi kuhusu mali za humu ndani. Kwa sababu nakuona ni tangu amerudi Brighton humu ndani sikuelewi kabisa, yaani naona bado kidogo tu utachanganyikiwa akili. Hebu naomba nisaidie hili.
Mbona sikuelewi unasema nini?
Maana yangu mimi ni moja tu, nataka unifahamishe. Nataka kujua nani mmiliki halali wa mali tulizokuwa nazo. Kwa sababu naona kama vile sasa hivi wewe unachanganyikiwa, unanifanyia mambo mengine mimi siyajui. Nataka kujua, ndio kitu ninachokihitaji mimi. Naomba uniweke wazi tu hili.
Kweli nimeamini kiumbe chochote chenye miguu miwili akipaswi kuaminiwa, sawa na kuku. Unamfunza dakika moja, amesahau. Okay. Tatizo lako ni nini?
Mimi ninachotaka kitu kimoja. Nataka uniweke wazi kuhusu nijue mmiliki wa hiyo kampuni ni nani, na kama wewe haupo, huyo mkurugenzi ambaye wewe umemweka anakuwa na mamlaka gani wakati wewe ukiwa haupo? Ndio kitu ninachotaka mimi unifahamishe.
Okay. Mmiliki wa shamba au mashamba, magari, nyumba pamoja na kampuni yetu, mmiliki mkuu ni mimi kama mkuu wa familia, na ninapotoka anayebaki kuwa mmiliki ni wewe kama mama wa familia, au la haupo hata wewe, kuanzia mtoto wa kwanza mpaka wa mwisho anaweza kumiliki hizo mali. Na si hivyo tu, article namba 7 ya kampuni inasema mmiliki anayo haki ya kupiga kura na kumkataa mwenyekiti wa bodi kama anaendesha kampuni vibaya.
Hapo nimekuelewa, lakini kilichokuwa kinatakiwa lazima unifahamishe. Sasa mimi hayo yote ningeyajuaje kama wewe ungeamua kunyamaza kimya?